E bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye ndio kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusihi tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wangu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Kuna taarifa ambayo ilitrendi sana hapo jana usiku baada ya kuweza kushuhudia Simba ikitinga kwenye hatua ya fainali ya michuano ya Kombe la Mapinduzi, na waamuzi ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakilalamikiwa mara kwa mara. Sasa kamati ya waamuzi ya shirikisho la mpira wa miguu Zanzibar ZFF imeweza kusema kuwa mwamuzi Nasri Salum hakustahili kuipa Simba kona iliyoifanya ipate bao la kusawazisha katika mchezo wa nusu fainali ya Kombe la Mapinduzi wakati ikicheza na Singida Fountain Gate hapo jana kwenye uwanja wa Amaan Complex. Na kwenye mchezo huo Simba iliibuka na ushindi kwa mikwaju ya penalti 3-2 baada ya timu hizo kutoka sare ya bao 1-1 katika muda wa kawaida wa kimichezo. Nikiwa nazungumzia zile dakika 90, lakini pia zile za nyongeza ambazo zilifanya mpaka ubao ukasoma dakika 100. Watu wakawa wanajiuliza ni vipi, mbona zimeongezwa dakika 8 lakini zikapunguzwa pia dakika 6, lakini baadaye pia tukaona mbona zimefika hadi 100, lakini mwamuzi bado hajapiga kile kipenga cha mwisho na kuweza kuachia Singida Fountain Gate kuweza kutinga hatua ya fainali. Badala yake ndio hivyo likaja kutokea bao la kusawazisha, ikawa 1-1, wakaingia kwenye kupiga mikwaju ya penati, Simba wakaweza kuibuka kidedea kwa penati 3-2. Mwenyekiti wa kamati hiyo ambaye ni uamuzi wa kuipa Simba kona katika dakika za nyongeza haukuwa sahihi, na kwa mwamuzi aliyefanya makosa hayo, japo kamati hiyo haiwezi kumpa adhabu. So ni kilikuwa kile ambacho ameweza kukisema. Amesema hivi: nilikwambia kwamba tutachunguza na tumekutana leo, tumebaini kwamba haikuwa na makosa ya mwamuzi, haikupaswa kuwa kona. Hakuna sehemu ambayo mpira ulichezwa na mchezaji wa Singida na kipa akaudakia nje, hivyo haikuwa sahihi kuwa kona. Ameweza kusema na kuongeza kwamba ni makosa ya kibinadamu na ndiyo kosa pekee tumeliona baada ya kuweza kupitia ripoti ya marudio, ila sehemu nyingine zote alikuwa sahihi. Uzito wa kosa lilofanya hautoshi kumpa adhabu refa huyo, ukizingatia amekuwa akichezesha vyema mechi nyingi. So unaona tayari kile ambacho amekwisha kukiamua hakiwezi kubadilishwa, lakini pia hata kitolewa adhabu pia tayari Simba amekwisha kutinga hatua ya fainali, lakini pia Singida Fountain Gate wamekwisha kutolewa na wamerejea hii leo kwa ajili ya kuendelea kujiandaa na michuano mingine ambayo watakuwa wanakabiliana nayo hapo baadaye. Bwana, mimi nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Minute official PMTZ underscore that's my IG name, ni follow pale, unyama utakuwa ni mwingi zaidi. E bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye ndio kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusihi tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wangu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Kuna taarifa ambayo ilitrendi sana hapo jana usiku baada ya kuweza kushuhudia Simba ikitinga kwenye hatua ya fainali ya michuano ya Kombe la Mapinduzi, na waamuzi ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakilalamikiwa mara kwa mara. Sasa kamati ya waamuzi ya shirikisho la mpira wa miguu Zanzibar ZFF imeweza kusema kuwa mwamuzi Nasri Salum hakustahili kuipa Simba kona iliyoifanya ipate bao la kusawazisha katika mchezo wa nusu fainali ya Kombe la Mapinduzi wakati ikicheza na Singida Fountain Gate hapo jana kwenye uwanja wa Amaan Complex. Na kwenye mchezo huo Simba iliibuka na ushindi kwa mikwaju ya penalti 3-2 baada ya timu hizo kutoka sare ya bao 1-1 katika muda wa kawaida wa kimichezo. Nikiwa nazungumzia zile dakika 90 lakini pia zile za nyongeza ambazo zilifanya mpaka ubao ukasoma dakika 100. Watu wakawa wanajiuliza ni vipi, mbona zimeongezwa dakika 8 lakini zikapunguzwa pia dakika 6, lakini baadaye pia tukaona mbona zimefika hadi 100, lakini mwamuzi bado hajapiga kile kipenga cha mwisho na kuweza kuachia Singida Fountain Gate kuweza kutinga hatua ya fainali. Badala yake ndio hivyo likaja kutokea bao la kusawazisha, ikawa 1-1, wakaingia kwenye kupiga mikwaju ya penati, Simba wakaweza kuibuka kidedea kwa penati 3-2. Mwenyekiti wa kamati hiyo ambaye anaitwa uamuzi wa kuipa Simba kona katika dakika za nyongeza haukuwa sahihi, na kwa mwamuzi aliyefanya makosa hayo, japo kamati hiyo haiwezi kumpa adhabu. So ni kilikuwa kile ambacho ameweza kukisema. Amesema hivi: nilikwambia kwamba tutachunguza na tumekutana leo, tumebaini kwamba haikuwa na makosa ya mwamuzi, haikupaswa kuwa kona. Hakuna sehemu ambayo mpira ulichezwa na mchezaji wa Singida na kipa akaudakia nje, hivyo haikuwa sahihi kuwa kona. Ameweza kusema na kuongeza kwamba ni makosa ya kibinadamu na ndiyo kosa pekee tumeliona baada ya kuweza kupitia ripoti ya marudio, ila sehemu nyingine zote alikuwa sahihi. Uzito wa kosa lilofanya hautoshi kumpa adhabu refa huyo, ukizingatia amekuwa akichezesha vyema mechi nyingi. So unaona tayari kile ambacho amekwisha kukiamua akiwezi kubadilishwa, lakini pia hata akitolewa adhabu pia tayari Simba amekwisha kutinga hatua ya fainali, lakini pia Singida Fountain Gate wamekwisha kutolewa na wamerejea hii leo kwa ajili ya kuendelea kujiandaa na michuano mingine ambayo watakuwa wanakabiliana nayo hapo baadaye. Bwana, mimi nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtongo kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Minute official PMTZ underscore that's my IG name, ni follow pale, unyama utakuwa ni mwingi zaidi.